Ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama kwa hakika kazi iendelee. Mpendwa mtazamaji, Kaka Kuona leo ameibuka katika mji mdogo wa Mlowo uliopo mkoani Songwe. Lakini kabla ya kuendelea, nikusii uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwako mtazamaji na mfuatiliaji kwa kushiriki sote ama kusafiri sote katika taarifa hii. Kaka Kuona katika segmenti yake, baada ya kujikongoja kutoka machakani hadi mbele ya kadamnasi ya watu, ameona neema iliyopo katika barabara ya Mlowo hadi Kamsamba kutokana na kushuhudia malori mengi yakiitumia barabara hiyo kuleta shehena ya mazao ya aina mbalimbali katika mji mdogo wa Mlowo na kubeba bidhaa ama mahitaji mbalimbali kutoka Mlowo kwenda katika vijiji mbalimbali. Kwa ujumla, Kaka Kuona ameshuhudia neema iliyopo kwa wakazi wa Mlowo na hivyo kubaini kuwa uchangamfu wa Mlowo unaonesha dhahiri shairi kuwa kuna neema kubwa ya mzunguko wa fedha na hali ya uchumi na kipato cha wakazi wa Mlowo. Alhamdulillah. Kaka Kuona anasema Mlowo imekuwa ni eneo linalotegemewa na Watanzania walio wengi wanaotumia barabara ya Kamsamba hadi Mlowo kwa kujipatia mahitaji msingi ya kibinadamu ambayo yanapatikana hapo. Kaka Kuona anafafanua kuwa kwa utafiti wake mdogo hakuna ubishi kuwa Mlowo inafuatia kuwa ya pili ikitanguliwa na mji mdogo wa Tunduma uliopo mpakani mwa nchi ya Tanzania na Zambia. Bado Kaka Kuona anabainisha kuwa hakuna shaka kwamba Mlowo ina uwezekano mkubwa wa kuchangia kwa asilimia kubwa pato la halmashauri kutokana na mazao yanayouzwa hapo, na hivyo ikaongoza kwa kuingiza pato kubwa linalotokana na mazao. Kaka Kuona anaweka mambo hadharani kwa halmashauri ya wilaya ya Mbozi na mkoa kwa ujumla kwamba unapomkamua ng'ombe maziwa usisahau kumlisha ili akupatie maziwa zaidi na zaidi. Pia upande wa miundombinu hususan ya barabara, hebu angalia hali ya barabara ya Mlowo hadi Kamsamba ambayo imeishia mita kadhaa hivi kutoka stendi ya kuelekea Itaka na Mwanjelwa hapo Mlowo, na huko ni vumbi la kufa mtu. Kaka Kuona anasema anamfahamu vema mkuu wa mkoa wa Songwe Komredi Daniel Chongolo, utendaji wake makini na uchapaji kazi wake uliotukuka, akisaidiana na watendaji wake. Changamoto hii imepata ukucha na hivyo punde tutashuhudia wananchi wakineemeka kwa mkeka wa lami baada ya kukikuna na kukiondoa kipele. Kaka Kuona anatamatisha kwa kuwakumbusha wanamlowo kuwa kasi ya maendeleo inaendana na ujenzi wa nyumba bora, na hatimaye huyo Kaka Kuona anajivuta taratibu. Kaka Kuona wa watu huyo anajikongoja kuelekea katika makazi yake msituni baada ya kufanya yake. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media, kifupi U Media, upo nami Uncle Tom Mpanji kukuletea segmenti hii ya Kaka Kuona. Shukrani sana kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kulike na kushare taarifa hii ya Kaka Kuona kupitia mitandao mingine ya kijamii. Lakini vile vile saluti kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii. Sina la ziada, asante na kwaheri.